Sheri, go Sheri, go Sheri.
So we are back. PK is in love, we are back, tuko hapa, all inclusive. The ladies are here. Gadhuru is missing, but all the same tuko hapa, si ndio?
Mm.
Yeah. Wanaita toxic masculinity. Nasema there's nothing toxic about it. So yeah, and here we are. Tunaongea kuhusu Icks and all
Yeah.
Tuongea kuhusu nini?
that Icks.
X.
Hizo ndio nini?
Nilisema jenga kizungu mingi unaacha huko.
Nilijua.
Eh,
Kuja kuleta kizungu.
Ah, nipeleke na rada bana.
Eh, jenga.
I had a feeling. Niliona hiyo kitu.
Mimi siwezi kosa
Niliona.
Umeione.
kuuliza, muongelee kitu yenye sijui.
Eh, jenga.
Hebu nieleze.
I saw it. I saw it. I saw that coming.
Tuko hapa.
Sasa.
So but before we kickstart, si ndio?
Mhm.
Sijui I'm sure by now watu washatujua.
Kai, mbona umeweka hiyo nini hapo chini?
Sijui najua ina.
Eka hapa chini.
Okay.
Alafu post aendelee.
Sawa.
Aesthetics. So tuko hapa and yeah, watu wajiintroduce, familiar faces, I'm sure washatujua, but for new viewers, new audience, before tuongelee hizo icks and all that, ndio?
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah, let's get into it. So nitaanza na my left.
Oh, mimi ndiye tena.
Window left.
Oh, I'm Bianca.
Yeah,
I'm Bianca.
yeah, Bianca.
And I'm back.
And she's back.
Welcome back.
Like she never left.
Thank you.
Karibu, karibu.
Santam.
Yeah. Alafu far right hapo.
Mm. PK. Na nimeokoka.
Yesu ni Bwana.
Mm.
Mm.
And you're in love for the week.
And he's in love for the week.
Mm.
And I'm Leila Kare. I'm here because of Bianca.
Ah, that's good. That's good.
That's what's up.
Good job.
What?
Mm.
Yeah. So let's get into it new.
Mm.
Oh, tunaongea kuhusu we vitu zo put off kuhusu the opposite gender. Nasikia Karen anazitanga when it comes to men anaziita toxic masculinity.
Yeah. Yeah.
Yeah. So, okay.
Mm.
So tunaongea tu kuhusu Icks. Like what about the other gender puts you off?
Mhm. Mhm.
Ni nini hiyo kitu moja huku kuhusu madem ama I don't know whether you're straight or not. Whichever. Yeah.
Mimi niko sawa lakini
Hawezi kuwa sawa.
Again, he's in love for the week.
Is it in love for the week?
Hataki kuchoma. Hataki kuchoma.
Ah, if you're watching,
Hataki kuchoma.
Kuna kwanza zangu zinakaa zingine mwenda wazimu.
Kama?
kama
Mimi siwezi kaa na manzi ambaye anatembea vumbi inafika huku.
Kai.
na kama anaishi Kitengela.
Ah, sasa Kitengela unajua.
Definitely siwezi. Hakuna hakuna unaweza kuwa na miguu unavuta unatembea na viatu zinaweka vumbi hadi huku.
Was Kitengela niko kuna vumbi.
Hiyo nao siwezi.
Na kama ni walking style yake.
Sasa hiyo ni shida. Sasa ndio maana siwezi. That's why I draw the line.
Alafu unajua like hizi vitu ni personal, si ndio?
Mm?
Yeah.
Ni personal opinion.
Ni personal preference. Kama yeye hapendi hivyo.
Sipendi.
Mm.
Mm.
But sijasema ati mimi narushanga mchanga hadi huku.
Mimi sijakutaja, mbona unashuku?
Ni jenga na pia.
Si bado sijasema unatumianga hivyo. For those who are asking, if it's you smoking.
Mm. Ile ushajipata hivyo. Vumbi inafika huku.
Yeah, well, especially if the place is dusty. Sasa surely nilikuwa nafaa kuburuka. Like I know
Unafaa kukanyaga
Mbona
hapa.
chini pole pole.
sijawahi kuona ukiwa hivyo?
Si kwa sababu huko hakuna vumbi.
Basi.
Twende Kitengela Mkambani uone.
Hatuwezi jipata.
Vitu kwa grounds na kwanga different.
Leila, Leila, Leila. Toxic traits za the opposite gender that really put you off. Ama something that generally you could put off tu kuhusu
Ama kitu yenye Gadhuru anaweza fanya usikie hapana.
Lakini surely mbona Gadhuru ana catch stress na hata hayuko hapa?
Wa Zanzibar.
Akirudi kutoka Zanzibar.
Utakuja on a podcast.
Mm.
Sagging your trousers is just a bit.
Good. Kwanza sagi.
So you're saying it's good.
No, she's agreeing with my.
No. Yeah.
Oh, I thought you're saying it's good.
Ah.
No, and I agree.
Sasa,
No.
And I agree. Yeah, that sagging thing. It's just, mbona unasag? Why am I seeing your boxers?
Manchester boxer.
Eh.
Unaona associate na kina PK na pants ya
The Arsenal.
Ah, achana timu yetu bana. Wacha kando bana. Ulidate nani kweli?
Hapana, mimi sikuwa kuhusu timu ya mtu papa.
Mimi nimeona jezi, nimeona
That is true.
Aya, amekaa tu aka overthink vitu zake.
alafu boom. Straight.
the full attire of Man U nimeiona lakini sijaona boxer.
Na Arsenal
Hai, wewe umejionea wapi?
na Manchester kunazo zinakuwa zimeandikwa hapa.
Kunazo?
Mm.
Ai,
Ni ya Liverpool, ni
Nitatafuta
Eh, kwa mse huu.
ya Liverpool.
ya Liverpool sijaiona.
Ni ya Liverpool.
Unasikia hakuna man.
Mimi nashangaa,
Hakuna ya Liverpool. But ya Manchester na Arsenal I think kunazo.
hebu tuambieni kama kunazo.
Una rolling huwa na roll na kina nani?
Nimezipata mahali kwa soko.
Alafu tulisema kama ni effort.
Hebu ongeza hiyo.
Kama ni effort.
Huwezi tembea na mwanaume anavaa boxer ya Man U ama Arsenal.
Sina maoni. Sina maoni. Sina maoni.
Hakuna maona maoni. Unaweza kubali.
Ah, mi sina maoni. Sina maoni by the way.
Unasema ni ick bado lakini.
Ah, hapana, hapana. Mimi the only thing nimesema ni story ya kusag.
Kubali.
Hii story ingine nimeleta, please, eh?
Ya boxer acha tu.
That one was hiyo.
Do not involve me. Do not involve me.
It was old school.
Hizo za Bianca hapana.
It's a soothing.
It's a soothing.
Ah,
PK, mine is babes who overdo makeup, man.
Yes. Ah, bana jo.
We.
Cause mbona shingo yako ifanani na uso? Like why does your face not look like the rest of your body?
Maoni?
Hiyo hatuwezi kubaliana nayo. Wewe unaona vile umeumbwa na Mungu? Ah, hivi.
Kaa tu hivyo.
Nani amekuambia bien?
Ni nini story mingi?
Niliona manzi mwingine, sijui nikumbuke ni wapi. Anataka kupanda mat. Nimemgojea kwa barabara, lakini anachomoka nikarudi kameingia hivi. So anaambiwa harakisha harakisha. Na before afike hapa, alikuwa asha sweat na amejaza makeup. Sasa sweat imechora laini hivi. Sasa najua huyu aliingia kwa mat kuredo the makeup.
Art, art, art.
PK.
Iko wapi haja? Hiyo haja iko wapi hiyo shughuli yote?
We, makeup inafaa kuenhance beauty by the way, leave us alone.
Me, I'm just saying it's okay to do makeup.
It's okay.
If it suits one, acha suit complexion yako.
Lakini elewa kenye unafanya. Si unafanya juu for the sake of doing it.
Ati level unafanya?
Yeah, elewa kenye unafanya as in bana.
Look at your skin complexion, skin tone, alafu zifanane. Ama aje su?
Usingie.
Si hata akingojea mati ingine ikuje, kwani kuko na mati ingine anakimbia.
Hmm? Sikuelewa hata mimi.
Hey.
Sasa hata personally sijui na su na makeup na wako sawa.
Sasa nikuulize, uko side yetu ama uko side ya hawa? Hebu pick a struggle.
Ah, hiyo ya makeup. Eh, sio
Traitor.
Ukwangi feminist?
Yes, si basi ni kama tumesonga sana.
eh, sana.
Ukwangi feminist? Sawa. So
You mean?
what do you mean of me? Sasa I'm asking her, she's not a girly girl.
Na mbona uulize swali kama hiyo?
Eh,
Ah, hata wewe.
Ata yeye.
Eh, mbona uulize swali kama hiyo?
Why?
So kwangi a girly girl.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Why?
I'm asking her kwani she's not a girly girl. See, I thought it's women for women.
Kwani you have to be a girly girl for you to be women for women.
No, I'm asking her whether she is.
We move on, no?
You were telling her to pick a side, so you're here we are. So, nini kutana sana kwa the opposite gender, your ex?
Hizi stuff hizi zinaitwa nini?
Hizo rings.
Amejaza malinks huku zimechorwa.
My weird stuff.
Yes.
Mapete.
Bas, alafu anavaa mabling bling mingi kwa shingo. Hey, na meno sijataja mtu. Haikuji mahali na mtu hapa.
Hey, Sue's on fire today, man. Like, hey.
Sijataja mtu hapa.
Tutachukua hiyo light.
Ndio, sichukue.
Mwanaume yako ni mtu ako na meno.
Ah,
Unapata sijamaliza.
Atamaliza kuhusu meno.
Amekataa.
mshaniangalia mkacheka.
Acha amalize, hebu land.
Senior amekupoint. Kwani this is are we are we
Funguka, funguka. It's a
Hebu niongee nitoke.
her?
Hebu land.
Is she we?
Hebu land.
Hey, hey.
Hey, kwanza ati ako na meno kama nne ameweka za silver.
Uko safe.
Wewe uko safe, uko tu na moja na iko sawa.
Ni moja tu. It's just one.
Hey, but hizi nne unapata mtu ameweka mbili hapa na mbili hapa.
Mm.
Hey, na hii ya kushinda ukizungusha funguo za gari, mtu anakupoint na funguo za gari
Si ndio, si lazima mjue uko na gari.
So na flex.
na labda ni kadudu.
Ah, la, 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 la.
Hiyo ina happen kwa wanaume ama kwa wanawake ya funguo.
E, ni wanaume wanashindanga akitembea hivi na funguo kwa.
Wewe, hujapata na manzi na gari.
Hey, but
Kwani wewe na wewe unaona?
Unless ni mama wa Hari.
yeah,
Mm.
Hmm?
labda ni wahari.
Ama it's either that ama ni auntie wa majuu. So
Yeah.
Yeah, and by the hiyo na give anti majuu vibes.
Eh, but kuna mwingine nilikuwa najua hadi akienda mahali na hana gari but kila mahali funguo.
Mm.
Manifest, ana manifest.
Eh, but ficha kwa mfuko.
Kwa nini ufiche?
Manifestation, my friend.
Ama sasa kwa nini kuja kuwa umetuonyesha sisi wote? Eh, hiyo.
Manifestation. Ana manifest.
I mean, I feel another big ick ni mtu ana text na kushorten kila kitu. Text hatuko 2010. So Text whole words.
Ushaita sasa anaweka X katika nini?
Sa.
Kama school anaweka S, anaweka
Sasa, sasa,
Eh,
X sasa.
sasa.
feel like ni kama umerudi 2013. It's like 2013 all over again.
Alafu menu keyboard yake ina ile autocorrect. Sasa jina inakuja tu automatically. Alafu mtu aanze kuweka vitu zingine hazieleweki hapo.
Bulanda.
So basi let me ask you, there's this TikTok I saw.
Mhm.
Actually, I think nilitumiwa na one of my friends whereby there's this guy alikuwa kwa nduthi, amekaa kwa nduthi.
Mhm.
So their backs were facing each other. So huyu jamaa ana face barabara, umeelewa?
The opposite direction.
So back yake ya the passenger and the rider zimepatana.
Mhm.
Why? Why?
Nasema hizi vitu za there are certain things zinafanyanga sisi maboy tuna feel uncomfortable.
Why?
Because it's the equivalent of me going to hug.
Unajua kitu inafaa ninyamaze. Nishaifanya hiyo.
Hello?
Stop.
Ulifanya hivyo?
Ah.
You know how dangerous that is? What if you get into a car
It is
Hey.
accident?
dangerous. Lakini sasa nishafanya hivyo. Hata si mara moja.
Okay, why?
Kwa nini?
Ebu nini tuambie thought process yako ilikuwa gani?
Mm? As in, si utana yani ni mimi nataka kufanya hivyo nikafeel nifanye hivyo.
Ah, sema sasa kuna hii context ya
Mhm.
Mhm.
like there are certain things we can do as guys, si ndio?
Mm.
Kama siwezi kuhug. Juu sasa ni nakuhug mbona?
Hata amechukua kwanza kunywe kidogo ndo asikie.
Huwezi mletea flowers.
Eh, unataka flowers?
Nani ameitisha?
Alafu ameenda kwa zingine za vile siwezi kupatia flowers. So we were having this conversation earlier.
Mhm.
So Kare na Sue alikuwa anasema that it should be okay for guys to gift each other vitu kama flowers.
Mhm.
Hizi work.
Hata chocolate jenga hizi kuletea chocolate.
Eh,
Hadi sasa
Aje sasa.
So what if you like chocolate alafu akuletee chocolate?
akuletee.
aite pombe.
Hey.
Hey.
Mm.
Hapana, that is crazy. Bado you haven't told us why you did that.
Mm.
Because literally,
Mm.
Yake ilikuwa kwa fun.
Mm, yangu iko fun bana.
Oh, yake ilikuwa fun.
oh, just for fun. Yako haikuwa na
Ilikuwa kwa fun.
Eh,
any toxic masculinity in it.
Hapana.
For real.
Hata kuita toxic masculinity, there's nothing toxic about it.
It's toxic. It's very toxic because what's that?
How that's toxic? There's nothing toxic about it.
It's toxic.
it's toxic.
Okay.
'Cause I how?
Alafu mimi have a question. What's the deal with girls saying that watu wanakuanga na ego?
Babe anakutext.
Eh, again, he's in love for the week.
I am sorry.
Yeah?
Mm.
So, like what is the deal na madem kusema ati maboy wanakuanga ya like egocentric?
Ati uliza tena?
Nauliza aje, what's the deal?
Mm. Mhm.
Na madem kusema ati maboy tunakuwa na ego. This question is towards career.
Mm. Wacha waulize, wacha wajibu.
Mnakwanga na ego.
Ego gani?
Ego, you can't, okay, kai. Again, I am not going to generalize all men. Unaona? Like, you'd rather die before you apologize. Which, I kind of think it also kind of goes both ways.
Yeah.
Yeah, if I was to be honest and fair.
I'd personally apologize to you if I did anything wrong to you.
You see, that's when nimesema not all men.
Oh, yeah.
But kuna wengine, they would rather die before ata apologize.
Haizi apologize.
Ata kubuyia maua, kubuyia chocolates, they will do everything
But say sorry.
Mm.
except apologize. Sio ni ego?
PK, thoughts?
Mimi kuna vitu siwezi apologizia.
Kama?
Inalingana situation inafanya ni apologize. Kuna vile naweza fanya hivi vitu zote alafu nishinde hapa nikisema oh sorry sorry. Ni iza kama tumeenda sana.
Hiyo imetosha, sorry.
Iza kama tumeenda sana. Cheza chini, hiyo imetosha.
Yeah.
So sahi utamwambia Iza nilikuwa kwa podcast.
Mhm.
Hey, naelewe vizuri sana.
Sasa anajua niko shughuli.
Ataka shughuli.
Yeah, kwa shughuli.
Mm.
You're outside. Eh.
My God.
Mm. Cheza chini nilikuwa bas.
Huku ni ukiwa dangerous.
Aje?
You know, the word sorry is a very, very important word. Mimi personally, bedhi nikikosea, I'll just tell you I'm sorry. Because why prolong kitu yenye haifai hata kwenda forever?
Eh.
Makosa tu ndogo ndogo you take forever.
Nataka unaendea watu wote na ni kitu kidogo.
Eh.
Haiwezi, hapana.
Mshinde huku mkipostiana kwa status, mkitusiana kwa status.
Eh, basi mkitusiana. Eh,
Because you could ungesema tu I'm sorry.
I'm sorry ishe.
Iza imetosha. Cheza chini imetosha.
You see what I'm talking about, the ego thing?
Si ego.
It's ego.
Hey.
It's ego. Ego ndio inafanyanga mtu hizi. Ukikosea Jenga unaweza mwambia pole as a bro.
Anamwambia hizo.
Ala.
Kwa hivyo hata wewe ni bro, huyo mwingine ni bro. Anaona kama
No, I think for me, you have the key, like that would suffice because I think the way tunaambiananga so is very different from yeah.
Oh, so that's ndio. But there is no way you can treat your partner the same way you treat your bro.
Yeah, sure. Yeah.
Maybe it's anyone. Like, so you say nikosana na wewe saa hizi, I'll just come. If we did something wrong, I'll be like, okay, I'm sorry, for whatever thing I've done.
So nami nikwambia iza, simaanishi sijasema sorry.
No, so long as sijui ni
Nimesema sijasema the actual word sorry.
Ametumia ikiwa iza.
Iza juu.
Yeah.
Cheza chini.
Tucheza chini.
PK.
Ni wapi tunacheza chini?
Sasa cheza chini kama nimekwambia ni pole alafu nisamehe.
Ushaomba msamaha.
Mbona tu huwezi tu sema hivyo, "I'm sorry, nisamehe"?
Eh,
Cheza chini.
Ala.
Hiyo story kanyangia.
And sasa, you see what I'm talking about? This is what we mean.
Siambie wazazi.
Wazazi wako wataona podcast.
Hii ndo mzazi.
Wazazi wako wataona podcast. Na waseme, "PK, hizo ndio nini ulikuwa unaongea?"
vitu zinafanyanga.
Huh? And so, aha, that again, thank you even for saying that ego thing. But I don't think this is ego. It's something tulikuwa tunaongea hapa about sleepovers.
Eh.
Tulikuwa tunaambia na Bianca that sisi madem, by the way, we can have sleepovers, we can sleep in the same bed, we can share sheets, and then there's you.
Mm. Mm. Yeah, we can. Eh, you can't even share blanket.
Okay, not necessarily Jenga and PK, like there's your gender.
Yeah. Mm.
Mbona?
Hata good night hufai kuambia mtu.
Aje sasa.
How?
No, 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 no.
Hata good night. Tuko room moja
Kwa
I swear.
alafu niambie good night.
nini?
Haiwezi.
Mi tangu nijuane na huyu jamaa sijamwambia good night.
Ni tupatane kesho basi.
Kai.
Why?
Kuna ile lugha tu huwezi zani.
Why would you do that?
So you can't even share a bed with a man.
Tumejipata hiyo situation where tulikuwa tumeenda place. Sasa alafu tukalala pamoja. Yes, kulala pamoja, tulilala tu. Sasa
You can't even say kulala pamoja. Imagine we understand si ati ni the toxic masculinity.
no, hatukuwa na blanketi za kutosha. Sasa mmoja wetu tu ilibidi tu apigwe alijitolea mhanga.
Akajianika kwa baridi tu hivyo. Roho safi.
Akajianika tu kwa baridi.
Oi.
Just because you cannot share a blanket.
Sasa wanaenda kushare blanket na PK.
Eh. Aje sasa tunaanza wapi?
Sasa unaona
Tutaambia nini watu?
So afadhali ukufe na pneumonia lakini hakuna vile mnashare blanket.
Najua kwa hiyo situation huwezi shikwa na lemoni. Mungu anaelewa. Hawa watu hawezi jifunika moja. Sasa anaelewa tu.
You are you putting me?
So tulikuwa hiyo situation ilikuwa ni ya 6 by 6 hivi. Sasa ni mattress zimetandikwa chini. Sasa huyu jamaa alikuwa amelala your side, mko familia na Stano. Stano amelala hii side, amelala hapo katikati.
sasa mngecombine hizi blanketi
So
Hey, actually.
zote. Kama girls una combine tu blanketi zote na mnalala.
Hey. Na mnalala tu vizuri.
Sister Knowledge sacrifice.
Imagine na mnalala vizuri.
Vizuri.
Unajua nilisikia hata hawezi share bathroom.
Eh?
Okay, ngoja, ngoja.
So nakushow hata sijamaliza.
Like.
So ilibidi juu PK alikuwa amelala hivi.
Na nilale niangalie ukuta.
Na
Si niangalie Jenga.
Stano alikuwa amelala hivyo vingine. Sasa there's no way mimi ningelala, ningekaa weird.
So,
Sasa ningelala kama nimeangalia juu nikafanya.
ngoja kwanza, ngoja sasa. Let me ask this question. Sasa, okay. You didn't even turn the whole night.
No.
Hakuna
Uliangalia tu juu.
Do you think we slept? I don't think kuna mtu alilala hata.
si hata utaumwa na mgongo.
Alafu Justano hakuwa basi na blanketi, alilala aje?
Sasa alijishika tu
Alishika hivi. Hivi tu hadi.
Oye,
hadi kukakucha.
oye.
No.
Alilala hadi na cape.
Na hakuna good morning.
Kai, ni amka tuende.
Mliamka kama kila mtu ameenda zake.
Mtu anaamka akiwa ameenda kivyake.
Unaamushwa na duties, enda washe jiko. Enda fanya hivi.
Hata hakuna kumwambia good morning, amka ufanye hivi.
That's the same issue anaongea story ya bathroom, like you can't share like a bathroom, like kuoga kwa bafu.
You can't share.
Pekee kulikuwa na hiyo swali ya ati tukiishi pamoja kwa unaweza savianga roommate wako food kila siku.
Hapana.
Kwa nini?
Hajanioa.
Lakini si acheki, ngoja ngoja pekee.
Hapana.
Okay, it's not that serious by the way, tulia. Here's the thing.
Your roommates. Si ndio? Si ati hata you're not even sharing the same bedroom.
Yeah.
Different bedrooms. Si ndio? Lakini your roommates. So for example, maybe you're good at cooking, yeye ana prefer kuosha vyombo.
Bas.
We always find ourselves with different duties, right? Even as siblings.
Yeah.
Sasa hauwezi ukipika huwezi mservia food.
Vitu zingine hata nimeonea hapa kwa hiyo kazi.
Cause hata ataosha vyombo.
Ameona kwa set.
Eh, hata nikwambie. Mimi ni saa zangu nikwambie hii ingine baki ni yako.
Yeah.
Guy.
Alafu nijifanye sijui time nafaa kula. Sasa naweza kia saa hizi na hiyo hutaki saa hii. Sasa hiyo ingine ni vitu zingine hata naonea hapa.
Why?
Inabidi.
Serious?
Ai.
Kuserve food.
Unajua kila siku ni kama umeolewa kwanza.
Kwanza kila siku.
Hapana.
Hapana, hapana, no, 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 no. No, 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 you people cannot be able to do.
Ah, vitu zingine.
Alafu, again, kuna kitu mnalenga. And this thing happened in high school. Niulize, tukiwa high school, okay, kama ulisoma group of schools, you might not understand this.
Eh, we are sorry for you.
Lakini hawa watu wa public 844 system, so long as bell ikiring, you had to wake up and go to the bathroom, right?
Mm. Yeah.
Hizo bafu tusidanganyane, hazikwanga
Unless
Haziko enough, haziko enough.
zinatosha, hazikwanga enough.
Bosco lana ilikuwa naamka kuoga.
Kai.
Ifeel jioni.
Oh my God.
After bell ya jioni.
'Cause sisi kama madem, we used to share bathrooms comfortably.
Alafu una yeah,
Kwa sababu hakuna space.
hakuna space na tena time, yeah.
Hakuna space and na uko limited time and you have to go to class for preps.
Ilikuwa
Na huwezi enda kama hujaoga.
sisi ilikuwa
Hauwezi enda kama hujaoga.
Watu watano kwa bafu moja.
unaona setup ya bathroom
Kwanza tu unamwambia kusaidia kusugua hapa.
Sasa nisugue hapa mgongo, nipatilishie hiyo tawela. Sabuni imeanguka, nipatilishie sabuni.
Cheki hawa watu. No.
Mimi nilikuwa boarding ndio nasema na bafu zilikuwa hazikuwa mingi.
Hadi
Yes.
So kila dormitory kuna bafu zake.
iko na bathroom zake.
Lakini pia dorm hazi sustain kila mtu mwenye ako kwa hiyo dormitory.
Hazitoshi.
Hazikuwa na milango.
Mimi nilikuwa time masaa ya saa 9 usiku watu wakiwa wamelala hivi. Bafu.
But that makes the two of us.
Eh?
Alafu ama hiyo time yenye hiyo scenario iko so usikie venye bafu juu zina milango unaenda unauliza mwisho sasa
No, shuleni haikuwa na milango kwa bafu.
Na unaangalia huko hutaki kuona mwenzako.
kwani kuna shuleni ilikuwa na milango?
Yetu ilikuwa nayo, but yetu ilikuwa half, ilikuwa ka half.
Yes, ilikuwa yeah, zilikuwa a bit, yeah.
I think kutoka hapa hadi hapo,
Wa.
Eh.
hiyo iko sawa.
Boys, you did not have milango kwa bafu.
How?
Ya nini?
Eh, sasa mtu anaendanga kama mashout. Namba 2 kuna mtu. Yo.
Hazikuwa na milango.
Oh God, serious.
At least zetu zilikuwa na mlango.
Aya, ni wewe na bucket yako kuko na fulani.
Ah, sasa niulize, okay, sasa basi nikuulize sins of the
Na shuleni kulikuwa na bucket ilikuwa ni inakaa hizi za aluminium, zinakaa hizi za kukamulia.
Mbona ukikagonga gonga?
Lazima ungejoin nayo siku ya admission.
At least tulitumia plastic.
Sasa I know, right? Eh, sasa tulikuwa na hizo nini.
Na
Na kuna certain
Oh.
ulikuwa na hadi kilai, karai.
You had to.
Kira is mad.
Ilikuwa hadi na kirae.
Ndwarĩnginya na kĩraĩ mani, no nginya ũngĩthiĩ na kĩraĩ.
Hey, that's diabolical.
But it's crazy though. I feel like as guys kuna vitu like we just like show each other love differently.
Yeah.
When I get because I don't think I'd ever tell him sijui ati anga.
So you can never compliment him.
Depends like ya kiatu yako ni kali PK.
Ina hivyo.
Iishe tu hiyo.
Hivyo tu.
Eh.
Ama hata kama saa hizi naweza mbuyia lunch, ona naweza mbuyia lunch lakini nimemwandika deni, lakini sitawahi muitisha.
Sasa anamuuliza nani aliku
Sijui anipata.
hivyo sasa.
Ah, ah, okay.
Sikuwa get
Eh, eh.
Atalipa, atafanya kitu ingine.
Nitambuyia lunch nitalipa.
Mhm, mhm.
Unanielewa? Lakini ataniambia ukipata pia wewe utafanya nini? Lakini hata shinda
Oh.
ama akinyolewa fiti namwambia
akiniitisha.
Umenyolewa.
Na usimwambie amenyolewa fiti, lakini kinyozi wako hiyo kazi anaielewa.
umenyolewa na kinyozi wako uko sawa.
Kinyozi wako hiyo kazi anaielewa.
Eh,
So lazima muielewe.
Usimwambie tu umenyolewa fiti, lazima upitie side.
aje sasa.
Lazima. Hey.
Eh.
Oh my God.
Hiyo. Nitabadilisha kinyozi.
Okay, so
Kuja hapa.
Na demu naambia demu vizuri, hey, umeshukua fiti, unakaa fiti.
unakaa fiti mpaka hata unauliza ni wapi, hata kidogo uchukue all the details.
Eh, bas.
We don't have an issue with that.
So there's another thing with guys. I mean, the people I've known for quite a while, na sijui wanaitwa aje. Lakini si huongea.
Bas, that's another thing.
Yeah.
How easy it is for you people to have conversations na hata hamjui 1 hour na,
Na mmepatana 1 hour ama minute.
I don't think
lakini you know everything else except the name.
Yeah.
mi nilijua jina huyu jamaa juu nilisikia akiitwa.
PK.
Uko muuliza.
Just tunaanza aje kumuuliza jina yake?
Si tunamuuliza tu like a normal human being, what's your name?
Eh, unaitwa nani? Yeah.
Ujapiga mtu story alafu unaweza mlikuwa nani?
No.
Mwambie hata sijui jina.
Aukumbuke hata.
Walai.
Jeez.
Eh?
I don't think aliniambia anaitwa PK.
You just overheard msee akimuita tu PK.
Hata mimi sikumbuki akisema anaitwa Jenga.
So una over here tu.
Mi niliwauliza, but then what's your name? Miriam, what's your name?
Si
Bianca.
Yeah.
kama Stano mimi namjua Maina. Lakini sasa kwa group ya kazi Stano nashangaa sasa ni nani?
Ah, anajiita Stano hivyo.
Na siwezi uliza.
So kila wakati akituma messages hata hauoni, haujui ni nani anatuma message.
Ujui ni nani?
Nilikuwa nani?
Unashindwa Stano ni nani?
Ai.
Eh.
Ai.
Mimi jamaa hata before nijue PK inasimamisha nini, inamaanisha nini, nilikuwa na assumptions mingi.
Uh-huh.
Patrick Kimotho, I don't know.
Kai, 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 kai.
Patrick Kimotho,
Patrick Kimotho is the only one.
Mm.
Kimani,
Yeah, I don't know.
Mm.
KK.
Nilikam kujua tu juzi juzi. Na si ati nilimuuliza, mnasikianga tu.
Hii mi tukianza conversation na wewe lazima tujuane kutoka majina.
Eh. Mi hata nitakwambia bedhe katikati ya story, bedhe we,
I
Eh, by the way unaitwa nani?
what's your name? Yeah.
Umetoka wapi?
don't think ni necessary.
Ai.
Si muhimu.
Hapana, it's important.
Mm.
Kabisa kabisa cause
Mchana kwa mazishi ya mtu mwenye umeishi kujua anaitwa tena kama anaitwa Kevin.
Mhm, mhm.
Wewe unamjua kama Kevo. Kwa mazishi eulogy yake inasoma majina zingine unashangaa.
Huyu ni nani?
Unashindwa ai kama ni
Kama uko mazishi correct.
Eh, mabro uishi hivyo.
he.
Ai, hapana.
Niko na boys mwingine tulizika last year guess.
Si mtu kama Gadhuru nimemuona hapa juzi kwa group.
Mm.
Anajiita Steve. Jamaa anakaa kuitwa Steven kweli.
Akai Akai
Eh.
Does that apply pia kwa ukitumia msee message na emojis?
Eh, unaweza tumia msee na love hug emoji.
Like for example PK, like hug emoji, smiley emoji.
you must be very choosy. Strong kukwambia uko poa.
Exactly, you choose this fist.
You must be very choosy. Si ati
So sort of emojis we send like we send each other. Yeah.
Ukifanya makosa alafu mtumie ile hug emoji.
Eh,
Siwezi fanya makosa.
una delete immediately.
delete for
Unasikia?
For everyone.
everyone.
Unasikia?
Oh.
Nasikia vile amesema kama kuna makosa isifanya ni hiyo. That is how you draw the line.
Aje sasa.
Mm.
Ay, but okay, what's you can.
How do you mistake? Eh?
Kwani ni mara ngapi mimi nime mistake nikatuma the wrong emoji?
Eh, bas. Eh, ama unatuma message yenye haifai.
PK, do you have any guy saved on your phone? Unless ni relative, umemsave na emoji.
Hapana. Sasa mimi wasave na majina zao zote.
Eh?
Full names za ID.
What do you mean ati nimesave PK na kanini na ka emoji hapo?
Naka?
Mm-mm.
Mi I think mademu wote wenye nimesave kwa simu yangu, hakuna mwenye ana emoji.
For what reason?
See, depending with your character.
Eh.
I put a emoji.
Eh.
No.
Na mimi Kari atanipigia nimwambie, "Hi babe, unasemaje?" Hivyo. But hey, nyinyi there is bro, unasemaje?
Then there's you.
Mara nashtukianga ni birthday ya PK.
Ninapita kama sijapost.
So tuwezi mwambia happy birthday.
Naweza mwambia lakini si hivyo.
Eh, like ati happy. Si hivyo venye unaisema.
Ni siku yako bro, jibambe.
Eh.
Iishe hivyo.
Oh, okay. So there's a way you have to say it.
Yeah.
Mm.
Isikae kama sasa ni kama sasa unaongea na manzi.
Unspoken rules.
Na huwezi mpost.
Ina depend.
Unaweza mpost,
Unampost.
Mm.
Sio caption.
unaelewa?
Mhm.
Caption ndio ina make sense hapa. As in venye unaiandika hapo si kama unaongelesha manzi.
Oh. Mhm.
Nikiandika plus one brother. Na
Mm.
My God.
what is enough?
Mm.
Sisi unapata
Sisi tunakuandikia a whole paragraph.
What do you mean?
eh.
Nimefanya hivyo, I've shown you so much love.
Ay, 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 bare minimum.
Eh?
Yo sisi kwetu ni bare minimum. 'Cause why?
Mimi naonanga mnapelekana ngadi dates like
Mm.
Yeah, so
coffee
Vizuri sana.
pelekana mpaka dates, I'll be like, yo babe, uko wapi?
ati coffee dates
Mm.
So na date zetu kama
Mm.
ni kwenda kuwatch game.
kwenda kuwatch game alafu ama mpatane coincidence kwa hoteli unakula sapa nyinyi wawili.
Kukula mtura.
As in wewe umekuja tu kwa shughuli zako, unakula uende mtaani. Pia mimi nimekuja hivyo.
Eh. But hamkuwa mmepigiana simu.
Ndishi hakuna, tumepatana kwa hoteli.
Hey, sisi hadi tunapanga tupatane bas.
Si tutapanga like a whole thing, outfits, everything. Tunaenda wapi?
Eh, bas.
We have to take photos. I get you flowers, you get me chocolate, ama depending whatever you like.
Mm.
Jeez.
Vitu za kilami hapana.
Eh,
Sasa hizo ni sasa vitu za kilami zimeingia na
Mi hata hatuwezi patana na mtu ati hivyo hivyo kama hatujaambiana.
randomly, si ndio?
Eh, ati how?
Ay, surely.
I'm telling you, it takes forever for watu kujua like majina.
Mm.
Kujuana majina hata.
Anyway, we wish you all the best in all your endeavors as friends.
Hey.
Mm.
Because hapana, hapana, I'm so happy I was born a lady. A girl.
Niliona hadi mkilala like nyu cuddle hadi.
Yeah, si ndio?
Yeah, very good. Hatuna issue.
I see hatunanga issues.
Hey.
That one.
Hapana, tulia.
Si yo unafikiria.
Ah, ni sawa naelewa, lakini mimi siwezi mimi na mwanamke si hata mwenye atatuona atatupika, tutakuta tu hapo tu roho safi tu.
Kuzuri za mimi mama.
But I think kwa men inakaanga different sana.
Because it's different.
Ah, okay.
Hata ni awkward.
By the way, okay, to some point, I think we kucuddle, I might agree with them.
Mm.
Kidogo, of which according to a society today, yenyewe ukiona watu machali wawili wakicuddle, you might unaweza, yeah. So hapo I
Mm.
Very cool.
Mm.
agree with him.
Mm.
Hapo I agree with him. But though, there's this guy napenda kuwatch YouTube.
Mm.
He makes lifestyle videos. Lakini sijui something Makori, and he has very very nice aesthetic videos. This guy anapenda maua, so he likes to get himself flowers. The hate huyo jamaa anapatanga kwa comment section,
No,
Mm.
especially from the men, not even from the ladies.
Mm.
I'd get myself flowers.
But itakuwa ngumu for PK to get you flowers.
How well,
Sasa si anajua unapenda maua alafu akubuyia maua,
Like ona
I'm
shida iko wapi?
so na sasa shida inakuja.
telling you, the only time umeona hadi hao watu wamepeleka maua after wamepass.
Ala. Oh, okay.
Ona kama sasa anaweza jibuyia maua vile amesema na tuna agree, sina shida nayo. Lakini sasa hawezi niambia alijibuyia maua.
Haizi kuambia amejibuyia maua.
Ah, tunaanza wapi sasa za maua?
Anakwambia niletewa na manzi.
Si muulize hata yeye.
Atakwambia ah, so atajibuyia maua alafu he's going to say
Niletewa na manzi. Mm.
Mm.
someone brought the flowers.
Mm.
Mm.
Hawezi kuambia, I think.
Mm.
And of course there's someone itakuwa a lady because it can be a man.
I don't think I'd ever get PK flowers.
Yeah.
Now, clearly. So what would you get him?
Mimi hata atoke abroad wenye watu wanapelekananga maua.
Mm.
I am not.
Namgetia nini?
Eh?
Namgetia nini?
PK.
Huwezi kosa kitu ya kubuyia.
Bia mbili.
Mm.
Pombe tena.
Just that.
Na kama kunywangi pombe.
One for the road. Mm?
Na kama kunywangi pombe.
Huwezi kosa kitu.
Akwa hawezi kosa kitu anakunywanga.
Okay, so basically feminine gifts in quotes out of the question. Flowers, chocolates, what else?
So things that I can get a chick ama
No.
things that I can get him.
Yes, flowers, chocolates,
Anything I'd get you, I wouldn't get him.
Dolls. Dolls.
doll.
Dolls.
Ah.
Who,
Mimi nibuy jenga teddy
Eh.
Barbie doll.
bear.
Mm. Teddy bear.
Teddy bear is mad.
Hata mi agree, hapana.
Hiyo hapana.
Hata mi naweza kuuliza jenga. Oh my God.
Anakuja ameshika hivi kikubwa. Nakuletea.
Okay, hata mimi hapo nimeagree na nyinyi, hata mimi hapana.
No, I'm just curious.
Teddy bear hapana hata nyinyi.
Technical team, Miriam. So, would you get your man a doll?
Yeah, lakini for partners it's not bad, but for
Yeah, me for
It's still weird though.
friends though.
It's still weird. Just I mean,
Aje.
Teddy bear.
mimi hata nikiweza letewa. Mimi atakuwa anakuja kukaa nayo akitembea kwangu. Juu hai make sense mimi nikiwa na vitu kama hizo.
Utaipeleka wapi?
Ninashangaa hata mimi.
Cause ikiwa imekaa kwa nyumba.
Na kuna venye sura size na sisi kiplani.
Okay. Sija namuuliza hapo side gani? Hapo ndio maana sina nikimuuliza.
Leo kwa
Madam.
Ah, sasa anashangaa.
imekuwa Mr. G.
Ni kama anakuja hapa na replace Mr. G because I feel like hey.
Hey, yeah. Hey, but hiyo
Ay, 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 ay. Na kushare manguo basi.
Okay, ina depend ni nguo gani.
ni nguo gani?
Hiyo na hata mimi hapana.
Ina depend ni gani PK.
Mm?
So
Kuna vitu kama cape. Ukikuja uvae hiyo si
Mm.
T-shirt iko sawa.
hiyo ni afterthought. Eh?
Mm.
T-shirt.
Kuna vitu zingine personal sasa
Ina depend.
Mhm.
ida depend nini.
Kama sa for example, unaweza kuwa na beshte enyewe amekuja hakuwa na plan za kuja kwako.
mhm.
Mhm.
Unanielewa?
Oh, yeah.
Mhm.
Maybe situation can happen akakwambia, "Bro," ati hivyo, ati hapana.
Lakini ati tu randomly tu hivyo unakuja
Ati leo amekuja na hii, kesho ni juu ni beshte yangu nimemwambia nipe nidunge juu.
Hapana.
Hapana.
But I don't know.
Mm.
I think niko 50-50 about the sharing of clothes. Okay, of course kuna vitu
Again, it depends it's who and why.
who and why, si ndio?
Eh.
Because hata mimi there are certain types of clothing. Hata tu jacket kuna zingine. For example, if it's a gift, There is no way I'm giving you that gift. Imagine tu utanyeshewa tu, ama I'll actually go buy you a jacket uvae hiyo. So ina depend. Pia I think ina depend.
Ina depend. Plus, I feel like that one now depends with the sort of relationship we have with each other.
Yeah.
You have with each other, right?
Because I don't get why, and I've known PK for say 10 years, we've been friends for 10 years, alafu nimnyime kitu kama if he wants to wear the hoodie.
Oh no, me still, hata kama we've been friends for 10 years, there's certain things I'm not giving you.
No, I'm just saying there are certain personal stuff that you can't give away.
Okay.
Mm.
Oh, yeah.
Yeah.
Nimekuelewa. Nimekuelewa from that person.
But kuna vitu zingine you don't have necessarily, you may not have a problem when someone is taking. Again, it depends on the who and the why and what situation you're in.
For once you have agreed on something. Tumeagree kwa kitu finally.
Yeah. Yeah. But like there's levels to it.
Anyway.
Like,
Ama jina ni kila kitu iko na level yenye za.
mi hata siwezi pea PK kidney. How?
Hey.
Eh?
Kidney.
Yeah.
It's just a kidney. So uko na ingine?
Eh.
Yeah.
Lakini naweza mpea haircut. Lakini hiyo amenipata kwa kinyozi nikinyolewa.
Ah, kwanza umesema hiyo story ya haircut nikakumbuka hiyo story earlier today tulikuwa tunaongea hiyo story ya kuoshwa beard. Ni kuoshwa ama ni this thing that
Na
Yeah.
they do, massage and
Facial.
facial.
facials, yes.
Mm.
Apparently, there's a friend of mine who was telling me that yeye akienda kinyozi, there is no way a man is doing that. There is no way a man is doing that. Why? Si ni yeye amekunyoa. Mbona asimalize kazi yake?
Eh, akuoshe, akumassage,
Hizo services ziishe.
Hey.
akumassage.
Hiyo inafaa kama ni mwanamume inafaa kufanya na the opposite gender.
Yeah.
Kwangu perspective yangu. Si ati ni
Because why am I getting a facial from a dude?
yeah, I mean,
Personally feels weird.
Why?
It just feels weird.
Because
I don't have an explanation behind this.
Mimi demu akini, mi sina issue.
yeah, nikienda spa, say nikienda spa, I do not have a problem a lady massaging me.
Mm. Mm.
Si ndio?
Question, PK. Male masseuse, female masseuse. Umeingia spa.
Ai, what if our females are yuko?
Eh.
Wacha ikae.
Unatoka unaenda nyumbani.
Wacha ikae.
You see, I don't understand hiyo kitu kwa sababu anyway, it's hiyo kitu
Mm.
Imagine ukienda massage by Steve.
haimake.
Eh,
Ah, pia sasa una overdo your story. That's a whole different demographic of people that he caters to.
See, he's a masseuse.
He is.
See, hadi anasemanga he doesn't have female clients. Ah, sorry, male
He doesn't have
male.
clients.
male clients.
Hana
Ana.
Eh, but hujaiona akifanya massage uone hiyo mwanaume hawezi enda.
Ako wapi?
Ako TikTok.
Ah, no.
Enda mfollow.
Wapi TikTok?
Yeah.
Anaitwa?
Steve by massage.
ama IG.
Let me see this thing cause
Massage by Steve. This is Steve by massage.
Massage by Steve.
nimesema vitu zake. Let's see. Yeah, hata it's the first thing.
Eh.
Massage by Steve Kenya.
Mm.
Kwani? We?
You sasa imagine PK akienda huko. You see what you're saying? Sometimes you may not necessarily want a male masseuse.
Sasa umeelewa?
Maybe. Oh, okay, sawa basi. So, we. So,
Imekushtua.
we. I guess so maybe he caters to a specific.
Mm.
Ajua mimi mwenyewe siwezi enda hapo. He caters for.
You see now.
Hata umeona. Sasa hebu niambie,
We.
Huwezi enda.
wewe.
And that is you being a lady. Now imagine PK.
Okay, sawa sawa. Lakini sasa I think hivyo basi vile amejimarket, he caters for a complete different clientele.
Yeah.
Na mbona sijui hiyo msee?
Eh?
Amjui aje?
How now?
Unataka kumjua?
Sasa si we move on. What is this? Hivi ndo anaanzanga?
Ati hivyo hivyo tu.
Wa
Kwa hiyo unajua sasa kuna wakati alikuwa huko Thika na sasa alihama akakaribia Nairobi CBD.
kwisha.
Isha.
Finish kumalo.
Kila mtu.
Na hii anakupostia yake anataka wewe uone.
Wa
Kuna BTS.
sasa kuna behind the scenes.
Anakupostia yake anataka uone.
We?
Yeah.
Okay, that is very new information that I did not have. Okay, sa basi kama ni kitu kama hiyo basi I understand.
Hiyo hiyo.
Maybe you might not.
Hata kama ikaribii hii bora isiwe ni mwanaume.
Hey, bye.
No, I'm just saying if there's an option to have a female masseuse, then definitely.
Funny enough, imagine mimi I prefer a female masseuse than a male.
Me too.
I'll be very uncomfortable that whole session.
Yeah.
Aki nitakuwa uncomfortable. Let me just deal with my mamas. I'm good. Let the ladies do their thing.
You see, and I agree with you. I'd rather have a female masseuse because I'll also feel uncomfortable with a male one.
For two different reasons.
For the same reason, you're going to be uncomfortable.
For two different... I'm going to be uncomfortable because I'm there to relax.
And then, mm-hmm, mm-hmm.
I don't know. Niacheni. Kuna kamtu kameingia. That's why we are baby.
Understatement.
Car.
That's why.
The word car.
Understatement.
Lakini hii studio mnakuwaga na mashida. Mkiitwa ki ni shida. Mkiitwa ka it's a problem. Mnataka la nini?
Wow.
What do you want? Haya, acha basi nimuite. Hata
Mtu, mwite mtu.
mtu, kuna mtu ameingia basi.
Kaa.
Mm. But yo, yeah, man.
Mimi,
So there's levels to it.
I am tapped out.
Mm.
Mumenipe enough information.
Mhm.
And clearly I have a lot of research to do on my phone after this.
Eh,
So,
Hey, afadhali tungekupea
right. Eh, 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 eh,
no,
nini
eh,
no, no,
wewe?
eh, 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 eh.
hapana, hapana. Mimi sijasema ni hiyo story yote. Mimi niko
Mhm.
Na hata sisi hatujasema.
kwa toxic masculinity, nyinyi ndio mume overthink.
We're doing research on toxic
Mm.
Munaona vile Maina alikuwa anasema you guys need Wakorino in this place.
masculinity.
You see the evidence.
Nani na nani?
Wako wa nini?
Ni eh?
Muombewe.
Sisi wenyewe tunajiombea.
Aje. Where is the evidence? Evidence iko.
Ribakanta ribakata.
No, that is not an evidence. Physical manifestation of the reason why you're praying.
Eh?
Iko wapi?
Tutakuletea marisiti.
Mtu anafaa kujiombea.
Mm.
Amen.
Mm.
Hii mambo ya
Mimi.
Lakini sasa umeelewa logic iko.
kuwekelewa mikono na kila mtu.
Naye mbona ukubali kuwekelewa mikono? Ati?
Eh, sema sema.
Si umeelewa logic yenye iko.
Ya, nimeelewa.
As in, hata kama ni appreciate mtu, there is a way. Kama huwezi communicate kama vile unaweza. Umenielewa? Huwezi communicate direct ati wewe ni mrembo, sijui nini. Eh.
Lazima upite tuchumchum.
Mm.
Mi nitasema we ni mrembo. Ala, and I move on.
Eh, kweni.
Kwani? Si we move on, no? Si we ni mrembo, you're beautiful to do.
Na wewe unakubalika. Sasa mtu kama mimi siwezi kubalika kuambia Jenga ni mrembo. Kama hapana.
Ni handsome.
Alafu ambia light skin. No offense. What?
Mm.
Surely, sasa ki light skin hata ameingiliaje kwa hiyo story? By the way, what's up with light skin? Like, mbona nyinyi machali mnapenda kuingilia light skins?
See, it's because of the way they behave. No offense.
Okay, wana behave aje exactly?
I don't know. Wanakaa kwa hata kuhagiana, I don't know.
Okay, mwenye light men huwa wanakachingi strays.
Lakini wako sawa tu mahali wako.
Ati wako tu sana mali wako. It's like when the ladies are pretending to have the melodious voice ulikuwa unaongea kuhusu.
That's a nick.
So ati apparently hapendi, he finds it icky.
Icky.
Mm.
Yours babe who change sauti.
Their voices.
Mm.
Mm. Vile tu siwezi change kwa pod.
Ebu, okay, hivi ndo alisema, can I mimic what he said? Hebu nikumbuke vizuri. Ati so, mi nataka chali mwenye ananitengeneza lashes. Sasa imagine mi nianze kuongea hivyo.
Mm.
And you know very well, wasiongee hivyo. Ati so nianze. Mi nataka chali ataka kuniweka lashes. Ulisema nini ingine? Lashes.
Sijui stickers.
Sijui anilipia Soulfest, hata sikuwa sure bado Soulfest iko, nilijulia kwa hiyo example.
I'm just saying, like mono change sauti yako. Ufikirie ni turn off.
Hata haifai.
And then akaingilia mademo ages.
Eh, cause mtu
Those two.
But I think hata nyinyi mna changing sound.
Lakini sasa hiyo ages nao siku hizi inafanywa na watoto.
Like, okay, ai, hapana.
Ai, ukweli.
Iki inafanywaje na watoto?
We, watoto.
Inafanywaje na watoto? Explain.
Sinaiona.
Expound further. Hapana, explain hiyo kitu.
Eh, hapana.
Inafanywaje na watoto?
Hadi watu wenye hawana hela hiyo wanafanya hizo vitu.
Eh, you're
That's what you were saying.
Mm.
like kuna bibi hair mama, ni sawa.
Mm.
It's okay.
Unalazimisha vitu.
Una lazima una force mbona?
Mi kwanza nataka kujua hizo mnajuaje story za baby lashes kwanza? Sasa cause that baby lashes.
Baby hair.
What is baby lashes?
So,
Yeah. The baby hairs, how do you even guys know about them? Hata mbona mnajua zinafaa kuwa laid in the first place? Kama these other things za flowers na chocolate, hamtaki anything to do with them. Nyinyi na ages mnaingiana wapi?
now see, I mean, I've interacted with you, so
Me, I don't have ages.
no.
Sijizieka.
When I say you don't necessarily mean you. I'm just saying you've interacted with ladies, so you just know.
Mm.
Ndio.
Tunaona tu.
Unashangaa mtu mbona ameshika toothbrush.
Mtu alafu tena inakauka na una.
Eh?
Ati mbona mtu ameshika tu
What?
Inakauka na una hiyo baby hair.
Yeah. What's wrong? I'm like, where do you have this toothbrush near? Because clearly uitumii for the right purpose.
kufanya nini huko?
Ni sisi mumeambia hivyo.
Kumbe ni ya kulia eji.
Sisi ndio mumeambia hivyo surely. Ni sawa tu.
You know what's babes with, eh?
Si hata mimi I have that ka one toothbrush specifically for nini.
You see, you see.
For
Iko, but it was very unnecessary, like
But then, like, where a toothbrush?
kwa sababu ina tu like
Inazikana.
it's easier to brush them. Yeah, it's easier to brush the edges with that.
It does better.
Nafanya kazi better kwa sababu vile tunitwake ni tu, yeah. So okay, most ladies, si wote, si wote.
Na babes who do lip and gloss combo. Lip liner na gloss. Those ones.
For once amemalizia na kitu positive. Oh!
amerudi side nyingine.
The ones who do it right.
Hey, this babe of yours is calling you a bit too much. Utachukua hii simu.
Ai.
On set.
Utaenda break. Utaenda break. Uambie director ni aje.
Izime tu iguza tu hiyo nini kwa button.
Why? Unajua utaona hiyo episode.
I know, right? Hapo utaambia mimi na cut cut.
Ataona alikuwa na ignore.
Utaambia mimi nacheza kama wewe hapo katikati.
Ah, lakini ajui ni saa ngapi tunarekodi.
Mm.
So,
Oh please, si alimwona asubuhi vile alikuwa anakaa.
eh. Ah, inaweza kuwa nilisahau simu kwa.
Uko na ukweli mingi. Ni sawa lakini
Si ukweli mingi. I'm just yeah. Ni ukweli mingi.
Na next episode tunaongelelea bro code.
Bro code, hata sitaki kukua kwa hiyo mix.
Si ndio?
Sitaki hata kukua kwa hiyo mix.
Mwanaume asijaribu kujibadilisha kufurahisha mwanamke.
Ala. Sasa una yani huyo,
Mm. Be your authentic self, eh?
Ah, manze.
acha tumalize hii podcast by the way.
Mm.
I am feeling offended already.
Originality.
Ati kufanya nini? Hiyo ni kama sijasikia.
Kwani ulikuwa wapi? Kichwa ilikuwa imedrift ikaenda wapi?
Bianca.
Bianca.
Kichwa imedrift ikaenda.
Acha ni kama ilikuwa imeenda ikatoka out.
But I kinda agree with him, hufai kujibadilisha to play someone, be your most authentic self.
Yeah.
Mm.
But that doesn't mean you have to be stubborn with certain characters.
Wear Crocs everywhere. That is what makes you happy.
They call them Kikuyu men.
Unajua nini? Hapa kwenye imefika ni kama watu wamefika ETC.
Hey, Crocs tena.
So we until next time.
Bye.
Bye.
Ciao.